Maonyesho ni forum moja ambayo inatusaidia. Leo hapa kila mmoja ukimuuliza una mabwana shamba wangapi au maafisa ugani wangapi huko chini kwenye maidara, mmoja atakwambia mimi na watano, mmoja atakwambia na wawili, mmoja sita. Lakini fursa ya pale ni fursa moja kubwa sana. Wataalamu wote kila mmoja anafanya kazi za bwana shamba na za bibi shamba. Hujui mkuu idara ni yupi, asiokuwa ni idara ni yupi. Tekniko wote wanakuwepo pale, maana yake wanatoa ujuzi kwa kadiri wanavyoweza watu kuweza kuelewa kwa kipindi kifupi. Na kwa sababu kuna na vyombo mbalimbali, hata sasa hivi ukigoogle au kama pengine ukiangalia hizo nani mitandao ya kijamii utazikuta programu zetu zinaendelea kuendelea kutoa taaluma kwa wale viewers wote ambao wanaangalia, basi wanapata kuendelea kufaidika na taaluma ile. Kwa hiyo ile jambo ambalo tumelifanya sote kwa pamoja, licha ya kwamba hatukukupeni fedha, lakini lazima kwa pamoja tupongezane na tushukuriane kwa kazi kubwa ambayo tuliifanya. Lakini katika eneo hilo hilo la machama nangu tumemaliza sasa. Nini kinafuata? Sisi tunaendelea kurejesha madeni. Hili sitaki kulizungumza na lisiingie kwenye utaratibu wa taarifa. Lakini tumeendelea kupokea pongezi na shukurani kwa serikali yetu na kutupa moyo kwa shukurani nani kwa kazi ambayo tumeifanya. Sisi tulilichukulia ni jambo dogo sana, lakini wenzetu hata mara hii tumepata taasisi mbalimbali kutoka Tanzania bara, lakini kila mmoja kaonesha furaha yake juu ya jambo lile. Niwaombe sana, kuanzia sasa tuendelee kuliweka katika akili yetu kwamba maonyesho haya yataendelea tena mwakani kwa staili ya kwamba hatutarajii pengine tutapanga bajeti, na hata tukipanga bajeti kutakuwa na kaportion ya bajeti ambayo pia tutakwenda kutafuta na watu wengine ambao tuendelee kusaidiana. Kwa hiyo nasaha zangu kwenu, jambo la kwanza ni tuendelee na mipango endelevu, na lakini pia tuangalie kuna mapungufu ambayo tumeyabaini, tufanye tathmini ya kina tuweze kuona tunaondosha mapungufu ambayo yalijitokeza. Jambo la kwanza ambalo nahisi Wizara ya Kilimo tujitafakari. Leo watu tumewapa maeneo pale ndani, taasisi nyingine wamejenga, wana majengo, utafikiria ukifika wao utafikiria ndio wenye maeneo yao. Sisi unaambiwa ofisi, Sheikh Omar yeye siku ile anatuambia hapa ni banda la Wizara ya Kilimo, yeye kakatiwa kipande cha Shamiana ndio wizara, ana display mipango yote ya wizara. Sisemi kwamba watu waligundua, lakini si lazima tumegundua tuna shida pale. Ingekuwa ni vizuri sisi kama sisi katika wizara yetu, sisi ndio ungekuwa wamiliki wa majengo. Watu wa misitu mpo? Nadhani ukitizama mfano kidogo ambao wao kutupa moyo, nadhani wale idara ya kilimo ndio wanajengo pale, si irrigation au si kilimo, anyway mtajua na wenyewe. Lakini misitu taswira yao ukiangalia, umeona amejitutumua zaidi. Inapokuja angalau wanataka kuingia kaskazini, kwanza iwe kuna bustani ambayo au kuna ploti zile ambayo atapita pale, kwa sababu pale karibu na kipori, lakini pia wanyama wa asili adimu tunaweza tukawaweka mtu akaweza kufurahi. Na tumeona hata wananchi pia nao wanapenda hayo mambo. Kwa hiyo kwenye eneo la maonyesho nadhani nyinyi wataalamu tutizameni kilicho bora. Inawezekana sisi chengine tumekiona kiko bora, lakini mmeona bora zaidi. Maelekezo ya serikali, tulipewa taarifa, tulipewa maelekezo kwamba kuanzia sasa maeneo haya tutafute kila inalowezekana tuyadhibiti yasivamiwe, tuyadhibiti yasivamiwe. Lakini pia katika kukabiliana hili tuhakikisheni kwamba fursa tulizokuwa nazo za Wizara ya Kilimo tuzitumie. Tunakumbuka kwamba kama sikosei, bajeti yetu sisi Wizara ya Kilimo ni bilioni 53 nukta na something point. Fedha hizi tukiwapa misitu tu hawawezi kutatua shida zao zote walizonazo katika idara yao. Tukiwapa mifugo ndio hivyo hivyo, hawana uwezo wa kutatua shida zao.